Mwalimu wa klabu ya Young Africans amewashtukia mapema wale ambao wanaiwazia klabu yake mabaya. Hapa anazungumza maana ya neno negativity. Huyu hapa kwa ufupi, msikilize kocha Manqoba Mngqithi.
Are you looking for negativity? Are you one of the angry ones that want this team not to succeed? Because we are going to succeed. Rest assured, you will cry a lot if you think this team is going to have problems, because this team is going to win a lot of matches.
Huyu ni mwalimu wa klabu ya Young Africans ambalo jina lake bado linaendelea kuwa kizungumkuti kila siku nchini Tanzania kutokana na matamshi yake akisema tuwe tumetokea South Africa ndipo tunaweza tukalitamka kwa usahihi zaidi. Lakini hapa akizungumza swala la negativity kwa wale ambao wanaiona Young Africans kama haitofanya vizuri, anakuambia ndo kwanza mchezo wa pili. Lakini ni wakina nani wanampa kiburi mwalimu wa Young Africans? Kwa nini anajiamini kiasi hichi? Kwa nini kila mechi huwa anataja udhaifu wa mpinzani anaenda kucheza naye na anaibuka na ushindi? Anakwambia mechi mbili magoli 7. Kuna mtu akamuuliza mbona haujaruhusu hauna clean sheet kwenye michezo yako miwili? Akaambia ndani ya michezo miwili nina magoli mangapi? Na magoli 7. Achana habari za clean sheet. Huyo alikuwa ni mwalimu wa klabu ya Young Africans. Kwema ndugu yangu, mzima?
Ah, kwema kabisa, wa afya tele.
Sasa wakati mwalimu wa Young Africans anawaambia swala la watu wenye negativity, na sisi tunaambia watu wale ambao wanawaza mabaya kuhusu kampuni bora ya Kitanzania inayotengeneza mabati, na si wengine ni Bati Quality, wanapatikana nchini Tanzania. Ukihitaji mabati unaweza ukaagiza na Bati Quality, wana ofa mbalimbali, wana warranty ya miaka 10. Ukinunua mabati kwao wanakupa misumari bure, wanakuongezea na kukusafirishia bure. Zaidi wana aina tofauti tofauti za mabati yao, kuna migongo mipana, chenga chenga. Haya yote yanapatikana Bati Quality. Sasa kama unaona mawazo mabaya kwamba sio bati imara, huenda na wewe tunaweza tukakuunganisha na hawa ambao mwalimu wa klabu ya Young Africans anawazungumzia. Sio rafiki yangu lakini.
Ya sahihi.
Sasa tukumpe taarifa, ulimsikiliza vizuri mwalimu wa klabu ya Young Africans ambaye tumeanza naye kwa ufupi akizungumza baada ya mchezo wa jana kuibuka na ushindi kwenye michezo miwili. Amekwambia amefunga magoli 7, achana habari za clean sheet, labda huenda Diarra alikuwa anahitaji clean sheet kwa sababu inaweza ikamsaidia huko mwishoni. Lakini kipi kinampa kiburi mwalimu wa Young Africans? Akazungumzia baadhi ya sajili na nyota ambao wanafanya vizuri. Akamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye aliingia, wengi wakiamini kwamba anamuingiza beki, lakini akasema mimi sijamuingiza Hussein Zimbwe Junior kama beki, nilimuingiza kama mshambuliaji eneo la nambari 11 kwa sababu ni mzuri wa kupiga krosi. Tuanzie hapa, kiburi cha mwalimu wa klabu ya Young Africans anakitoa wapi kwanza?
Ya, ukimsikiliza hapo ambapo ulicheza mapema hiyo sauti ya kocha mkuu wa Young Africans Mwalimu Manqoba Mngqithi, ni kwamba cha kwanza inaonyesha kwamba maneno ya mashabiki na wapinzani yamemfikia. Ndio maana akajibu kwamba asingeweza kusema tu kwamba people they are looking for negativity, kwa maana kwamba anajua kabisa kwamba watu wapo wanatazama negativity, kwa maana makosa au madhaifu ya kikosi chake.
Ndio. Watu wanasubiri anaferi wapi?
Lakini pia hajawacha hivyo hivyo, akaenda kuongea kwamba people they are gonna cry a lot, yani kwamba watu wataenda kulia sana, watu ambao wanaamini kwamba timu yake haitofanya vizuri, huku akiwatahadharisha wapinzani kwamba anasema kwamba ana squad imara na timu ambayo anaamini itaenda kushinda mataji mengi sana ambayo atashiriki msimu huu.
Sana. Ndio.
Na hapa anatoa clear statement kwamba Young Africans wanahitaji mataji licha ya yote, kwamba wanahitaji kushinda ubingwa wote ambao wao wapo wanashiriki. Kwa hiyo hii kama mpinzani unamtazama kocha wa Young Africans, unaangalia na asset ambazo anazo, unaangalia timu inavyo operate on and off the pitch, unaona kwamba kuna kazi ya ziada wanapaswa kuifanya, kwa sababu kocha hawezi kutoka hadharani tu hivi akajiamini na misimamo kama hiyo, alafu ikawa hana kitu ambacho kinamfanya ajiamini. Ukitizama squad ya Yanga tunasema kwamba among the depths and kwamba among the depths kwamba ni miongoni mwa vikosi ambavyo zina quality nyingi sana. Maanake depths maana ni upana wa kikosi ambacho sio upana tu, pia kimesheheni quality player ambao washafanya makubwa kwenye baadhi ya timu ambazo wametoka.
Upana wa kikosi chake.
Kwa mwalimu kwamba kiburi chake, kujiamini kwake kinatokana na nini?
Ndio.
Ana asset ambazo zinaweza zikamfanya apate matokeo sahihi kwa klabu dhidi ya mpinzani yoyote ule.
Kuna hili la mechi baada ya mechi amekuwa akijua udhaifu wa mpinzani. Tushazungumza, ni sawa tunarudia. Hii nayo inakuwa ni siri nyingine ya kuendelea kumuongezea kujiamini kwenye zile pointi. Hii nayo inawezekana ni siri nyingine ya kujiamini kwa mwalimu licha kuwa na kikosi kipana ambacho kina nyota wanaofanya vizuri.
Ya, japokuwa sitaki kuengage sana huko kwa sababu nilishazungumza zaidi ya mara tatu kwenye meza ya uchambuzi ya Data Sports.
Inawezekana ni sababu.
Ya, ile tunasema kwamba ukiacha ile SWOT analysis nilokuambia, ile tunasema kwamba unawaharibu wapinzani wako psychological kwa sababu unacheza na mindset zao. Unawapa sababu za kwa nini wahofie sana kuhusu wewe.
Ndio.
Watu wakishahofia sana kuhusu wewe wanajikuta wanafanya vitu kwa pressure kuliko katika weledi. Kwa wewe una take ile advantage, unaenda kufanya kile ambacho kinakuwa bora na sahihi kwa upande wako. Kwenye kuongeza kujiamini, yes, kwa sababu ana hiyo mbinu ambayo amekuja na implement kwenye ligi yetu kwa mara ya kwanza. Kwa makocha wengi wamejikuta wakiingia mkenge na yeye amekuwa akishinda hivyo. Tunaweza kusema kwamba ni figisu ambazo ni figisu za nje ya uwanja ambazo zinakuja kwa njia ya maneno ambazo zinamgusa mpinzani wako. Ni trick au kwa lugha rahisi kwamba ni trick. Kwa hiyo kocha wa Yanga kashajua aina ya makocha ambao wanashindana nao kwenye ligi yetu, ameshajua udhaifu wao, ameshajua uimara wao, na anajua kabisa kwamba ukitaka kumharibu mtu yoyote kabla ya uwanjani kwamba mpe maneno ambayo psychological yanaenda kuwa confused kwake.
Ndio.
Kwa ndio kitu ambacho wanakifanya. Lakini kwa Yanga, kwa aina quality ambayo wanayo, ni hakuna namna ambavyo mwalimu anapaswa kuwa mnyonge, na ile pia inaenda kuongeza morali kwenye timu. Wachezaji wanapata hamasa, wanaona yes, kuna mwalimu ambaye ametuamini, kwa watu wana gain confidence, then wanaenda kushow uwanjani ili wasema kwamba wasimlet down mwalimu wao ambaye tayari ameshaonyesha imani kubwa kwa nyota wake.
Ndio. Eneo la nyota wao, lakini wameanza kuuliza maswali. Ibrahim Toure, nyota huyo wa Ufaransa, lakini anaichezea timu ya Comoros. Maswali yameanza kuuliza na mwalimu leo ameweza kumdefend vizuri alipoulizwa bana, hatumuone akifunga, akisema anataka washambuliaji wake wote waweze kufunga, lakini watu wameanza kuuliza maswali eneo la namba 9 Peter Shalulile hawana doubt naye, wanamfahamu kwamba ni classical player, ni mchezaji wa kimataifa, lakini wameanza kuuliza kunako Ismail Toure. Ni mchezo wa tatu, lakini mchezo wa pili wa ligi kuu, ile unakuwa ni mchezo wa tatu wa kiushindani, wengi wakimuona akiwa hajazifumania nyavu kama ishara ya yeye kujitambulisha nchini Tanzania. Bakari Kasim.
Ya, na ukimsikiliza kocha Yanga ambaye tumeiplay hapo sauti yake, amesema kwamba anahitaji washambuliaji wake wote wa gain confidence, kwa maana wawe na hali ya kujiamini, hali ambayo itawafanya waweze kufanya vizuri kiwanjani. Check Ibrahim Toure, sio kwa bahati mbaya alifunga zaidi ya goli 17 msimu uliopita akiitumikia Al Jabalain ya Saudia Division 2.
Ndio.
Sio kwa bahati mbaya, na sio kwa bahati mbaya kuja kuichezea Yanga. Kuna quality anayo, lakini amekuja muda ambao tayari kwenye vinywa na vichwa vya mashabiki, wadau na viongozi wa Yanga, kila mtu anatamani kumuona Peter Shalulile akionekana kwenye score sheet. Kwa maana hiyo inamfanya Peter Shalulile apate dakika nyingi zaidi kuliko Sheikh Ibrahim Toure, Karim Benzema wa Jangwani.
Ibrahim Toure ndio.
Ni kwa sababu kwamba usajili wa Peter ulikuwa wa gharama kubwa sana na ni mchezaji ambaye msimu uliopita akiwa na Sundown hakucheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo alihakikishiwa kwamba atapata nafasi ya kucheza, then yeye aoneshe uwezo wake. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa mchezaji mwenye umri wa miaka 29 Cheikh Ibrahim Toure kupata dakika nyingi, lakini kitu ambacho anapaswa, dakika chache ambazo unapata lazima ufanye jambo. Na amekuja kwenye nyakati ambazo Young Africans bado ina struggle kwenye kumtafuta yule mchezaji ambaye anaweza akalainisha vitu. Nitakupa mfano, shabiki ambaye ananitazama hapa anaweza sinielewe kwa haraka haraka.
Ndio.
Yanga na Albert Kangwanda. Albert ambaye sio mzuri kwenye kupika, kwa maana sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Albert ambaye naye anahitaji atengenezewe nafasi ili aweze kufanya mambo yatokee. Nitakukumbusha ni mchezaji ambaye anacheza kwenye half space akisubiri mipira ambayo inatoka kwa mafullback au viungo wengine ili yeye aweze kufunga. Alipiga kichwa kwenye mechi iliyopita, kwenye mechi dhidi ya Simba kama utakuwa unakumbuka, kichwa ambacho cross kutoka Shadrack Sakaboka, alikuwa kwenye eneo ambalo ulipaswa kumuona namba 9 akakaa yeye. Na kuja kukumbusha pia kwenye mechi dhidi ya Coastal Union hapo jana, nafasi ambazo ulitamani umuone namba 9 pia, lakini alikuwepo yeye Albert Kangwanda, ana receive mpira kwa goli lake la kushoto anaweka pembeni mwa Ramadhan Chuma, mara inaenda kuzama nyavuni. Wakati tulitegemea zile pasi zitoke kwenye mguu wa nani? Albert Kangwanda, lakini hana ability hiyo. Mchezaji ambaye anaonekana kuwa more clinical kwenye kufunga zaidi kuliko kutengeneza. Kwa kwamba Yanga inahitaji mchezaji ambaye ataenda kulainisha kwenye eneo la namba 10, mchezaji ambaye atakuwa ana simplify zile moves za Yanga, atapiga zile penetration passing akiwatafuta washambuliaji wake. Sasa Peter Shalulile hata goli ambalo kalifunga hakutengenezewa nafasi.
dhidi ya Namungo FC.
Mm.
Alienda kufanya pressing, beki akautupa mpira, akaenda akafunga. Lakini ile clear chance kama kutengenezewa na kiungo mshambuliaji hakuna.
Mm.
Na ndio maana unawaelewa Yanga kumrudisha Stephane Aziz Ki ambaye walimtambulisha kama ex-factor wao, kwa sababu wanahitaji namba 10 ambaye ataenda kutengeneza nafasi.
Mm.
Kwa Ture yupo kwenye wakati ambao hata timu yenyewe ukiitazama ina struggle kwenye kutengeneza zile clear chance ili mchezaji aweze kufunga. Lakini kama Young Africans itaipata rhythm yao vizuri, bado wakishapata zile pattern zao vizuri, tutashuhudia akionekana kwenye scoreboard.
Mm.
Na ndio maana kuna mtu anamuona Peter Shalulile sehemu ambayo ilipaswa ipigwe vipass tu afunge, lakini Albert Kangwanda alijaribu kupiga mwe. Kwa nini? Kwamba mindset yake muda wote kwamba mimi sio mpasiaji, mimi ni mfungaji.
Mimi ni mmaliziaji.
Ya, ndio maana unamuona kwamba licha kuwa namba 10 anafunga sana.
Mm.
Na hata msimu uliopita akiwa na Red Arrows amefunga mabao ya kutosha sana. Na yeye ndio top scorer wa Red Arrows, sio top scorer wa ligi kuu nchini Zambia, kwa sababu kwamba ni mchezaji ambaye anakuwa more clinical na sio kitu kibaya.
Waredaros.
Sasa hivi mpira umekuwa more advanced. Namba 10 pia watu wanakujaji pia kwamba kwenye kuonekana kwenye score sheet.
Contribution yako kubwa.
Kwamba uonekane kwenye kufunga, kwenye assist na kwenye kudetermine tempo ya mchezo.
Ndio.
Na ndio maana unawaelewa Yanga kumrudisha Stephane Aziz Ki kwa sababu wanahitaji hiyo enzyme, wanahitaji hiyo catalyst, wanahitaji hiyo lubricant, mchezaji ambaye ataenda kulainisha kwenye eneo la kiungo, mchezaji ambaye atajua nikipiga hapa Peter Shalulile upo pale, mchezaji ambaye kwamba una uhakika unaingia naye kwenye dakika 90 atatengeneza chance 3, 4 mpaka 5, kwamba hizo ni uhakika kwamba lazima atatengeneza hizo nafasi.
Mm.
Ndio kitu ambacho Yanga inakikosa, na ndio maana hata Allan Okello kuondoka ni kwa sababu hata mwalimu alivyomtafsiri kwamba sio mchezaji mbaya Starboy, na sio mchezaji ambaye anaweza akakunyima magoli.
Ndio.
Hapana, magoli ninayo kwa Albert Kangwanda, magoli nitapata kwa Peter Shalulile, magoli nitapata kwa Cheki Ibrahim Ture, magoli nitapata kwa Mudathir Yahya Abasi, magoli nitapata kutoka kwa center back.
Mm.
Lakini je, kuna mchezaji ambaye atahusika moja kwa moja kwenye kuyapika hayo magoli? Hapana. Okello unaweza ukafunga lakini hauwezi kutengeneza vizuri au mabao. Licha ya msimu uliopita kuwa na assist 11, lakini je, zilikuwa za aina gani? Kwamba ni mipira mirefu Elibo alikuwa anazipiga. Lakini sisi tunahitaji mchezaji ambaye atakuwa ana determine flow yote ya mchezo, mchezaji ambaye zile pasi ambazo zinaonekana haziwezekani ila atafanya kwamba zinawezekana.
Mm.
Ndio maana kati namzungumza Aziz Ki nikamkumbusha pasi ambayo alimpiga Fiston Mayele kwenye mchezo wake wa kwanza wa ngao ya jamii dhidi ya Simba. Kuna pasi alikuwa anapiga Aziz, afu unasema kwamba it is KDB, Luka Modric, Andres Iniesta au Xavi Hernandez, kwa sababu ana hiyo ability kwamba yani kwamba ni mchezaji ambaye anafikiria hatua 3 4 mbele zaidi ya mpinzani wake.
Mm.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho Yanga wanakihitaji, na ndio maana kwamba walikuwa na grupu kubwa sana la wachezaji ambao wana sifa moja, wote ni wamaliziaji wazuri, lakini sio watengenezaji wazuri.
Wazuri, ndio. Huyo ni Bakari Kasim akijibu kunako maswali ambayo watu wameanza kuwa nayo kwenye eneo la nambari 9. Nitarejea kwako Bakari Kasim nikiwa na swali moja. Namba 9 wawili ambao wana ubora wa hali ya juu ambao wote wanahitaji kufunga. Hapo ukimzungumzia Peter Shalulile Shashaman ambaye amefanya makubwa barani Afrika, sambamba naye Ibrahima Toure ambaye naye amefanya vizuri huko alikotoka. Hawa ni watu wawili wanaweza wakakaa chungu kimoja. Sawa, Haaland alikuwepo katika klabu ya Manchester City, pembeni yake alikuwepo Julian Alvarez, naye ni nambari 9 mzuri ambaye anahitaji kufunga. Uwepo wa mastrika wawili kwenye timu moja ambao kila mtu naye ana matumaini yake kwa ajili ya kufunga, linawezekana? Kwa ufupi tu, maana ushatoa maelezo mengi.
Ya, inawezekana, na kwa sababu tumeona hiyo mifano.
Mm.
Lakini sasa kabla ya kuangalia neno linawezekana, inabidi tuwa profile wachezaji wana sifa zinazotofautiana.
Mm. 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 Ndio.
Nitakwambia kitu kimoja. Yanga ishakuwa na Fiston Mayele na Kennedy Musonda, wote wana namba 9, lakini hawakuwa na sifa zinazofanana, walikuwa wanatofautiana.
Mm. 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 Mm.
Musonda ambaye kuna muda kwamba haishi sana kwenye box na Mayele the same, lakini mmoja alikuwa na mchezo mzuri na uwezo mzuri sana wa kutunza mpira mguuni, atakimbia, atapiga cross, mwenzake atafunga.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwepo na Karim Benzema na Cristiano Ronaldo. Mara Ronaldo akaenda Real Madrid, aliturn kutoka kwenye winga kuja kwa kama namba 9. Anakutana na Karim Benzema ambaye alikuwa moto, anatoka Olympique Lyon, ambao wote wanaenda kucheza pembeni namba 9 wawili.
Mm.
Mmoja anafunga, mmoja anatengeneza. Kwa mmoja lazima akubali kuwa kivuli cha mwenzake ili timu iweze kupata mafanikio.
Mm.
Ndio maana hapo hata Alvarez na Haaland kwamba wana sifa tofauti. Alvarez ambaye pia anaweza akawa mzuri mguuni, Haaland sio mzuri mguuni, niwekee mpira kwenye njia nifunge. Kwa ukienda sasa kwa Peter Shalulile na Cheki Ibrahim Toure, unaona wote kwamba wanahitaji mpira mguuni waweze kufunga.
Mm. Mm. Mguuni kufunga.
Ingawa Peter Shalulile anaweza akatupa hata 20% ya kwa mpira kwa mguuni kuna kitu naweza nikafanya. Tumeona akiwa na Sundown. Lakini Cheick Ibrahim Toure ni mchezaji ambaye niekee mpira kwenye njia, nitafanya tap in. Niekee mpira kwenye njia, nitafunga kwa kichwa. Niekee mpira kwenye njia, nitafunga hata kwa goti. Lakini nahitaji mpira ukae kwenye njia. Kwa hiyo ukimweka na Peter Shalulile, hii kwanza itakupa advantage kwamba utakuwa na watu wengi kwenye box la mpinzani wako. Lakini je, hawa wachezaji wanaweza kukusaidia vipi kwenye kulink up na timu? Kwa hiyo mmoja lazima ajitoe. Wote ambao ukaa kwenye box kwa dakika zote 90, mmoja lazima ashuke chini awe kama second striker ili mwingine akae pale mbele asubiri mipira ije. Na kwa kitu ukione, kwa mimi kuanza na wote wawili ni itakuwa ni kitu ambacho hakina faida nzuri kwa timu. Wanahitaji kwamba kama mmoja ataanza, mwingine atokee bench, aidha aje kuingia kipindi cha pili au atoke kiungo mshambuliaji mwingine, waje waungane wawili. Lakini kuanza nao wote kwa dakika 90 unaweza ukamisi some quality kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu wote kwamba hawana zile sifa kwamba ni wao kwenye mpira mguuni, watu ambao wanahitaji kutengenezewa nafasi ili wafunge. Ni kama kwa kipindi tuliona Yanga ikiwa na Laurindo Depu na Prince Dube, ilikuwa rahisi kwa sababu kwamba Depu anakaa kwenye box, lakini Dube ana pop up kwenye kila eneo kuhakikisha anaisaka mipira. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa wao ile timu kuwa na ile coordination nzuri kwenye eneo la kushambulia. Lakini kama wote wangekuwa na sifa moja, wote wanakaa kwenye box, sasa nani ambaye atampa mipira mwenzake? Nani ambaye atashuka chini kusupport kiungo ushambuliaji? Kwa hiyo ni kitu kigumu, ndio kitu ambacho tunakiona. Kwa mimi kwamba kama Shalulile ataanza, Cheick Ibrahim Toure itabidi akae bench. Kama ataanza Cheick Ibrahim Toure, basi Shalulile itahitajika akae bench. Ingawa pia Shalulile anatupa kitu kingine, anaweza akacheza kama winga.
Huyu ni Bakari Kasim akimaliza hivyo. Moja ya swala ambalo nilimuuliza ni kunako Peter Shalulile na uwepo wa Ibrahim Toure ambaye wote wako ndani ya kikosi cha Young Africans na wote ni washambuliaji. Ukimzungumzia Peter anajulikana kwa ukubwa, lakini mwalimu wa klabu ya Young Africans alizungumza kwa kina kuwa anataka washambuliaji wake wote waweze kufunga ili waweze kuregain ile confidence ya kujiamini kuendelea kufanya makubwa. Tukamsikiliza vizuri mwalimu alizungumza Kimombo, lakini tulikutafsiria kwa lugha ya Kiswahili kwamba kuna watu wanaiwazia Yanga negativity, ukiwa wanaiwazia mabaya, unaweza kaiweka hivyo kwa Kiswahili kizuri kwamba wale ambao wanasubiri tu mwalimu atakapokosea ndipo akosolewe. Amewaweka vizuri kwamba Yanga hii ndo kwanza tunaanza na ni mchezo wa pili wa ligi kuu. Anakwambia ndani ya michezo miwili amefunga magoli 7 na ndo safari imeanza. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera ni Paco, tuseme la msiki Nur.